Aliyevaa kitaiti kazi yake ni uzinzi tu. Yeye watu wakimtazama ananuka uzinzi, ananuka uzinzi. Watu wakiangalia shepu yako wanawaza kuzini na wewe, wanawaza kulala na wewe. Hujajua nguo uliyovaa ni nguo inayotaka nini. Haujajua kwamba umevaa nguo inataka nini. Nguo zingine zinaongea zenyewe, sisi ni wamalaya, sisi tunataka mwanaume, sisi tunataka hivi. Nguo inaongea. Lakini wengine ukivaa nguo ya utakatifu, nguo inasema huyu sio malaya, huyu ni mtakatifu kutokana na mavazi yake. Lakini wako wengine wamevaa mavazi marefu, lakini bado tabia ndani hazieleweki. Kuvaa nguo ndefu sio kwamba ndio kuonekana utakatifu. Kuvaa nguo ndefu kunatutambulisha kwamba kutoka rohoni mwako uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuvaa kisuruali kimebana makalio kunatuonyesha kwamba wewe ni malaya, hata kama sio malaya. Hata kama sio malaya, ukivaa kinguo ambacho sio taito yako, unasema unajua mimi kumevaa tu suruali lakini sio malaya. Unajua ni kweli umevaa nguo kisuruali, umevaa kitaiti, sio malaya, lakini wewe kutokana na nguo uliyovaa watu wanakuona malaya, watu wanakuona ufai. Kwa nini uonekane ufai? Biblia imesema ya kwamba apandaye kwa mwili atavuna uharibifu. Apandaye kwa mwili atavuna uharibifu. Apandaye kwa mwili atavuna uharibifu. Apandaye kwa roho atavuna uzima wa milele. Maana yake nini? Mtu ambaye ni mnyenyekevu, mtu aliyeokoka, hata mavazi yake yanaonyesha kwamba huyu ameokoka. Mtu aliyeokoka anavaa nguo za adabu, anatembea amevaa nguo za adabu, hana nguo za ovyo ovyo. Lakini wewe hatukuelewi. Kanisani umevaa ready-made, kanisani umevaa nguo linaitwa bila, kanisani umevaa gauni ndefu, lakini barabarani umebana vimakalio, umevaa suruali, umebana makalio. Maana yake wewe umekuwa kama kinyonga, umekuwa kama kinyonga. Tanzania sikia, kuvaa visuruali vinavyobana makalio ni kuwaaibisha wanawake. Wanawake wamegeuzwa, wamekuwa kama vichaa, wamekuwa kama midoli. Wewe mwanamke sio mdoli. Kuna nguo za kuvalia ndani na kuna nguo za kuvaa nje. Unaigiza mdoli, amevisha nguo ya ndani mdoli. Mdoli amevisha nguo ya ndani, alafu na wewe unasema mdoli umependeza nguo ya ndani, na mimi pia nivae nguo ya ndani. Alafu sasa unatembea barabarani. Kwani wewe ni mdoli? Wewe ni mdoli kwamba utembee na kinguo cha ndani barabarani? Wamevisha mdoli kama mfano, wamevisha mdoli kama sehemu ya tangazo la biashara, lakini sio wewe sehemu ya tangazo la kuvaa kinguo kile cha ndani peke yake, kile kinguo cha ndani peke yake. Umekuwa kama maajenti wa shetani, wale wakina Zuchu, sio akina nani, wanatembea wamevaa chupi peke zao, alafu wanaingia ukumbini wanacheza, wameacha matumbo nje. Na vijana wa siku hizi wakienda show, kaja dada anayetembea amevaa chupi, hey, nakwambia utakuta hey, wanashangilia, wanashangilia kwa sababu kuna dada anatamanisha watu roho ya uzinzi. Yezebeli yuko ndani ya maisha ya watu. Ukiona kuna show yoyote mwanamke kavaa tight, alafu kavaa sidiria peke yake, alafu tumbo liko nje, ile hiyo show ni ya shetani. Hiyo show ni ya nani?
Shetani.
Ni ya shetani. Kama zile za kina Diamond, unakuta wanatembea wanacheza matumbo yako nje, wamevaa milegeze, matumbo yako nje. Wadada wale sijui ni walizaliwa na kina nani, wadada wamenunuliwa, wanakatika viuno pale, matumbo tu yako nje, halafu sasa wamevaa vitaiti vingine vichupi, wanacheza tu, hawana habari, hawana mtu wa kuwahurumia. Biblia imesema ya kwamba watu hawa ni watu walioibiwa.